Hadi ukakuja ukaharibu ndoa yangu.
Kwa nini ulikuwa unakubali na what if ungepatikana ukiwa sawa, si ungechukua hiyo pesa?
Eh?
Fuata bwana yako huko.
Mbona nipate bwana wangu na wewe ndio ule ameniachanisha ameenda, alafu wewe sasa wewe ndio utanioa.
Fuata bwana yako huko. Mimi wachana mimi. Mimi nikuwa kwa nini?
Na sasa mbona umekuja kuharibu ndoa yangu?
Mimi ndio nataka unicheza na Dennis Brian, hebu achana mimi.
Ah, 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 ah.
Eh.
Wewe angalia kama mwanaume kafupi hapa kametokelezea wapi?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, mimi ni mfupi, sijakataa madam.
Eh? Eh? Eh?
Heri mimi kuliko wewe unacheza bwana yako. Mimi ni mfupi ni sawa. Wewe unacheza bwana yako.
Wewe mbona umekuja kuharibu ndoa yangu?
Sasa achana mimi, si fuate bwana yako.
Ah, ah. Sasa siwezi fuata bwanangu, lakini wewe umeshaharibu ndoa, sasa tunaandamana na wewe. Eh, kwako.
Tunaona wapi? Hey, madam, hebu achana mimi.
Eh? Sasa mbona umeharibu ndoa yangu?
Achana mimi madam.
Hebu basi sasa unataka mimi nifanye nini?
Madam, achana mimi. Fuata bwana yako huko.
Siwezi fuata bwanangu na wewe ndio umeharibu maneno.
So unataka nikupeleke wapi?
Zuni
Mimi ndio nataka mtu anakulia na Dennis Brian.
eh, eh?
Mimi ndio nataka mtu anakulia na Dennis Brian.
Na sasa mbona ulikuja kuharibu?
Mimi sijaribu.
Eh?
Why did you accept my challenge? That is it. We, hebu madam, mimi wachana mimi kabisa.
Hapana.
Hey.
Tunaandamana tu na wewe, siwezi enda mahali na mtu. Sasa mwanaume bwanangu ndio ule ameenda ameniacha. Ati hataki hata kunisikiliza. Sasa mimi nani atanisikiliza?
Madam, enda tafuta Dennis Brian.
Eh?
Enda tafuta Dennis Brian, achana mimi kabisa.
Aki walai siendi mahali, naenda na wewe. Juu wewe ndio umevunja. Sasa mimi nitaenda wapi?
Wewe na mimi wapi?
Penye unaenda, penye miguu zako zinakupeleka.
Madam, hey.
Eh?
Achana mimi madam, madam tusikosane.
Ah, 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 ah.
Mimi
Hakuna hapo story na kukosana.
Kitu tutaendelea. Wacha tu huyu mzae atalea mtoi. Si bado tuko pamoja. Hata kwanza niko nafikiria unaweza rentisha nyumba ingine. Nikuje na kupata hapo maybe. But huyu jamaa akienda, maybe hiyo tutaongea baadaye.
Maybe hapo hivyo tutapanga baadaye tuone venye mambo yataenda.
Madam, unataka kutengeneza kwako ama unataka kuendelea na Brian? Unajua sielewi.
Ni kwa
Dennis Brian.
Yes.
Mimi ndio huyu madam tulikuwa na yeye area. Nilikuwa nangoja nisikie from you ndio nijue kitu ambacho napanga. Acha nikuweke mic yangu vizuri ndio maneno isiende, ndio isikike kabisa.
Eh, kweli kweli.
So huyu ndio madam ambaye unamjua kama Irene. Si ni yeye?
Ni huyu.
Eh. Sasa wewe unasema vizuri unataka madam uendelee kupepetanga. Kumpepeta na kupea mechi vizuri. Madam analilia ndoa yake saa hii. Madam anataka asaidike venye ndoa yake itabaki imesimama imara. Mimi ndio huyu madam. Madam huyu amenielezea vizuri. Yeye story na mimba na hataki. Wewe kama ni mimba useme mimba na bwana yako. Yeye anataka muendelee tu na mechi peke yake. Wewe madam unafikiriaje?
Hapo itakuwa ngumu sana. Juu kama amekataa mtoto, sasa itabidi nibembeleze mume wangu akubali mtoto akuwe wake, sisi tulee tu mtoto, hakuna haja ya kutoa mimba kama amekataa. Tunaweza achana na yeye
Mwachana nani?
na Brian. Juu sasa kama amekataa mtoto, anataka tu mechi peke yake, sasa mimi nitafanya aje?
Unajua ni vile unajua mechi yenyewe si tulikuwa tumeongelea mechi. Sa mimba ukakuja ukashika na hatukuwa tumebonga but sikatai. Sasa si wewe uambie tu bwana yako ukatu ball ni yake, but si unaona mi mali na gonganga fiti wewe unijengange. Ukiwa free.
Wewe unasikia chenye anasema? Huyo anasema wewe kuachana na bwana yake, bwana yako yeye sio issue kwake. Wewe anataka tu umwambie mimba ni yake, ni ya bwana yako na aendelee na shughuli. Wewe unamsupport? Aendelee kupepeta.
Hapana, sasa kama tukiendelea hivyo ndio ndoa itavunjika kabisa.
Already ndoa ishavunjika au sasa wewe sema
Si ndio sasa si tunataka tujenge nini ndoa tuirudi pamoja.
ehe
Sasa ndoa ikisharudi pamoja, sasa hapo hivyo hii ingine inafaa tuvunje, tuendelee na kujenga ndoa.
ehe ehe.
Kama amekataa mtoto, yes, nimekubali. Mzee itabidi nimconvince hii mimba ni yake na tulee mtoto wetu.
Hebu nikuulize madam before uende mbali.
Ha?
Wewe unafikiri utaconvince mzee na ameona kwa messages vizuri nasema unamuelezea Dennis Brian uko na mimba?
Ah, si nitamwambia hiyo si yake kabisa kabisa, hiyo mimba si yake. Hiyo mimba ni ya mzee.
Ni ya nani?
Ni kitu inawezekana sababu sasa unaona hatutaki pia ikuwe story eti kubwa.
Eh.
Eh.
Unaona manzi yeye ako ready na mimi ni vile tu mtoi ameingilia, unacheki?
Eh.
Eh.
But mzee yake ako able kulinda mtoi.
Ehe.
So sisi mi najua ananipenda na bado tunaweza kuwa tunapatana.
Hebu nikuulize swali hata before tuende mbali. Wacha nikuulize swali madam. Wewe unapenda Brian?
Nilikuwa nampenda.
Eh.
Sasa venye kimeumana, sasa inabidi hiyo story niweke kando.
Eh.
Nitengeneze hii.
Wewe ulisema unapenda Brian nini?
Ni myoung na anajua kufanya job.
Kushinda mzee.
Mzee.
Yaani Brian ukiona hivyo unaona ni mjasiri. Ukisikia hivyo. Naona unatingiza kichwa ukicheka sana.
Unajua madam kama amesema mimi napiga kazi yangu vizuri. Aminia. Unaona si mimi nimesema yeye mwenyewe amesema kazi yangu naifanya vizuri. Na bado ni kitu tutaendelea. Wacha tu umzae atalea mtoi. Si bado tuko pamoja. Hata kwanza niko nafikiria unaweza rentisha nyumba nyingine. Nikuje na kupata hapo maybe. But huyu jamaa akienda maybe hiyo tuongea baadaye.
Maybe hapo hivyo tutapanga baadaye tuone venye mambo yataenda.
Madam, unataka kutengeneza kwako ama unataka kuendelea na Brian? Unajua sielewi.
Ni kwake ingine. Unajua sasa kwake ishakuwa na imemchosha. Si anajenga kwake ingine.
Madam, hebu nielezee na unifanye nielewe. Uko na haja ya Brian ama uko na haja ya kurudisha ndoa yako?
Acha sasa nikuelezee hivi.
Yes.
Niko haja na bwanangu, si ndio?
Ehe.
Na sasa kama bwana tukijaribu kutengeneza maneno akatae kabisa.
Ehe.
Sasa kama Brian yako willing anaweza rendisha nyumba, mimi nitafanya nini? Nitajiondoka.
Brian akurendishie nyumba. Wewe ndio umekuwa ukipea Brian pesa akikukula ama ilikuwa nakukula free?
Ah, alikuwa na
Brian, hebu nielezee. Ulikuwa unamkula free ama alikuwa anakujenga?
Okay, siku hizi ndio imeanza kukua free.
Kitambo alikuwa Nani ali approach mwingine?
Kitambo
I want to know.
Yenyewe mimi ndio ni approach. But tukapendana tu na macho.
So ya kwanza Ya kwanza ulimkulia kwake ama kwako?
Unacheki. Okay, ilikuwa kwa njia hiyo siku hata tuliona hatuwezi fika kwa nyumba juu kwenye naishi ni mbali, unaona? But saa ya pili ndo tukasema yenyewe wacha tufanye ikwe kwa nyumba, unaona?
Wow. Madam, nimekuuliza swali nataka kujua.
Yes.
Unajua Dennis Brian nimeona ni mtu mwenye yeye akikupoteza he cares less na akikupata pia he cares less. Bora tu umpatie chenye anataka. Yeye hana haja na mimba yako, hana haja na venye utaishi. Yeye amesema ukiachana bwana ukomboa nyumba nyingine. Nimekuuliza kwa swali lingine, madam. What is your decision wakati huu mgumu hii? Decision yako ni gani?
Oh, my decision ni kukaa kwa ndoa yangu.
Yes. Kukaa kwa ndoa yako. Na sasa si vitu kama hizo ungekuwa unamkataza Brian asijaribu kuingilia mapema before ikujaribu maneno. Ulikuwa unangoja jaribu ndio ujue inafaa ukae kwa ndoa yako?
Sasa unajua kama imehappen imehappen. Sasa hauna venye
Unaona venye
utarekebisha ama utafanya nini? Isha happen, kama mambo yameshafanyika yameshafanyika. Maji yakimwagika hayazoleki. Sasa hapo hivyo venye mambo yameharibika, sasa inabidi tuyajenge, tukae pamoja na tuendelee na maisha yetu.
Mkae pamoja na nani?
Na mzee kama amekubali. Nimemwelezea kila kitu venye ilikuwa. Najua mzee wangu ako na roho ya utu. Sasa anaweza ona hizi miaka zote zenye tumekaa nini nini, anakuja anasema by the way binadamu hukosea. Mke wangu amekosea, wacha nimsamehe. Kosa, kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndio makosa. Sasa anaona afadhali tufanye nini? Tuendelee tu na ndoa yetu na niachane na mambo mengine.
So wewe uko ready kurudiana na mzee wako? Dennis Brian wakirudiana na huyu mzee, utaachana na Dennis Brian kabisa?
Sasa itabidi hapo hivyo tukatishe. Mtoto akizaliwa, akijisikia kuchukua mtoto wake, anachukua. Na sisi tunaendelea na familia yetu.
Wewe? Dennis Brian amesema mmekuwa mkulana miaka 3. Hii muda wote ya miaka 3 mzee wako hajai jua?
Mzee hajai notice.
And you are proud of what you are saying. You are proud.
Of course.
Dennis Brian. Mimi sijui kama wewe unaona chenye umefanya umekosea ama unaona jambo mzuri, but what you are doing you need to stop. Huyu ni mke wenyewe.
Mke ni wa wenyewe, but unajua mali tu ndo yangu. Mi hata sina shida na mke wa wenyewe. Juu mi hata nataka akae kwake.
So unataka tu kukigonga mali.
Lakini mambo yake na familia yake yaendelee. Sijui mbona unaona ikiwa issue kubwa. Na kitu imekuwa ikifanyika miaka 3, sasa saa hii ndio itakuwa ngumu.
Naona ikiwa issue kubwa kwa sababu Wewe unajua saa hii huyu ako na Brandon na ako na huyu mtoto mwenye sawa unataka.
Nitakuwa natuma support kiasi but chini ya waba, unaona?
Na niulize saa hii. Saa hii tukiita mzee wake hapa hivi. Unaweza mwambia unaweza kataa bado hii mimba? Nataka tuite mzee juu obvious huyu ako kwa shida. Na mzee hawezi kubali.
Mimi nitasema si yangu. Kwa kweli aliniona. Aliniona nikimweka. Mwenye wameoana na yeye ni nani? Si ni mzee wake.
Kila kitu yenye iko hapa iko recorded. Kila kitu yenye muongee iko recorded. Na hata ukikosa kumwambia atajionea mwenyewe.
Akiona baadaye ni sawa.
Na unajua utakuwa unaletea msichana shida. Utakuwa unaletea Irene shida.
Shida gani?
Kwa sababu hakuna siku ataisamewa. Wewe ni kama unajijali pande yako sana.
So mi kitu naweza sema manze, pole sana kwa kugongewa hata kama si mayai, na next time manze mtu akuwe careful na bibi yake. Unajua pia ukiachaacha mali yako hivyo tunapita tu nayo eh. Unajua kaa ujilindi mali yako vizuri eh. Hata wewe bro, maybe pali bibi yako ako kaa uzeeka manzi yako vizuri, anaweza gongewa.
So siri ya kuweka manzi vizuri ni nini?
Siri ya kuweka manzi vizuri ni kitu moja. Nunua mboga inatosha kwa nyumba, pika chakula inatosha, pika mapema kwako na lala na bibi yako. Unajua jamaa kama huyu alali na bibi yake. Ananiachia na lala na bibi yake, na hiyo ndo kitu sikuwa wameagree. Lala na bibi yako. Ukiacha nilale na bibi yako ni namna gani?
Kitu tunaweza fanya Brian, and I think it's a best idea. Mi ningependa tuweze kumuita bwana ya huyu.
Saa hii Ako huku.
Akuje saa hii. Yeah, not we are going to call him.
Oh.
Akuje muweze kuongea.
Sawa.
Muelewane. Wewe mwambie mimba ni yake.
Sawa.
No, ni sawa.
Sawa.
Mwambie mimba ni yako kwa sababu kwa huyu inaweza kuwa na ugumu ikuje mletee shida. Wewe mwambie tu mimba ni yako na you are not ready kulea mtoto. Ndio bwana yake ajuange.
Haya.
Ni sawa?
Sawa.
Iko sawa?
Iko sawa.
So uko willing?
Niko willing.
Madam, niwekee namba ya mzee hapa.